Maji wa S500, kinachoendelea hivi sasa ni ndugu baada ya kutangaziwa taarifa ya kwamba majira haya ya saa 4:45 umetangaziwa kwamba watakiwa kila mwanandugu kutambua mwili lazima uje na barua ya serikali ya mtaa pamoja na vitambulisho vya NIDA vya watu watatu wa familia kuambatanisha na taarifa za marehemu ambaye mnakuja kumfuata. Ni taratibu ambayo umewekwa na ili kuweza kuweka uhalali baadaye yasije yakatokea mambo mengine. Nafikiri serikali imesimamia sehemu ambayo ni sahihi, lakini mapokeo ya ndugu sasa baada ya taarifa hiyo kutoka imekuwa ni tofauti na ambavyo umetegemea. Tunapata nafasi ya kuzungumza na wandugu kadhaa kama ambao watakuwa tayari kuzungumza hapa kujua nini ambacho watafanya kama familia. E bwana brother, habari yako?
Salama salama.
Pole sana.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Hashimu Isa.
Hashimu Hisa, umefika hapa Amana kwa ajili ya shughuli gani?
Kwa ajili ya matatizo ambayo yametokea, na moja wapo matatizo ni ndugu yangu.
Ndugu yako alikupo maeneo gani?
Yeye yupo Kariakoo kwenye shughuli zake, na mara mwisho ni juzi ambao alienda kama kawaida anavyoendaga. Sasa wenzake walikuwa nao karibu yao, baada ya kupaki chombo chake pale pembeni na kuingia kufanya mahitaji yake, anapomaliza anatoa mahitaji yake, anachukua usafiri wake, anaenda na shughuli zake. Kwa hiyo tangu muda asubuhi alipoweka pikipiki yake pale, masaa katika mpaka wale marafiki zake wakaanza kushuka na wasiwasi, huyu jamaa vipi, mbona hatoki? Na ukiangalia kuna maafa kama yametokea. Kwa hiyo mpaka saa 10, saa 11 kuendelea, ikaonekana sasa hapa ishakuwa ni shida, ikabidi watoe taarifa kwa ndugu zake wa karibu. Ndio ndugu zake kwenda kafuatilia, tukashindwa kumpata, tukachukua chombo kakihifadhi nyumbani. Jana vivyo tukazunguka Mosta, tuligawana. Ndugu alienda Amana, wengine alienda Muhimbili, wengine walienda sehemu nyingi, kwa tunawasiliana kwenye simu, ikawa ni ngumu. Sasa jana mara mwisho tulipokuja hapa tukaambiwa tuje tena leo kwa sababu bado mili inakuja na bado majeruhi wanakuja. Sasa kitu ambacho kinatupa ugumu kwa sababu sio kila alopata yale majanga ndani ana vielelezo.
Vitambulisho, kama atakuwa na vitambulisho.
Ndio vielelezo hivyo. Ili upate kutambua jina lake lazima upate kitambulisho chake na uweze kutufahamisha fulani fulani bwana hapa yupo. Sasa kwa utaratibu ambao tunauona hapa nakuwa ni mgumu tena kwetu, tunashindwa kujua tuanze wapi kwa sababu tukiwa tunasubiria majina ya muhusika na majina ya muhusika, sasa tujue kama kitambulisho muda huo alikuwa nacho au wallet alikuwa, sababu kama simu haipatikani na maana huwezi jua kwamba wallet alikuwa nayo au hakuwa nayo. Kwa hiyo tukiwa tunasubiri sisi atajwe jina au tunaomba ndugu wa fulani fulani, inakuwa ni changamoto.
Sasa na hapo utaratibu ni kwamba anatoka nesi anataja jina la mtu ambaye husika, ndugu wanafuata kwenda kuangalia. Sasa nyinyi ndugu yenu amjui kama alikuwa na ID ama hakuwa na vitambulisho.
Na nakwambia kwa muda huo sasa, kwa sababu tunaongea kwa muda huo alipata matatizo, hatuwezi jua ndani ya mfukoni mwake vitu vyake vilikuwa salama au vilipotea baada ya tatizo.
So hilo ni siku ya tatu.
Leo ni siku ya tatu.
Sasa nyinyi mnafikiri utaratibu gani utumike kwa ajili ya nyinyi kumtambua ndugu yenu?
Uwezo wa kusema taratibu gani utumike kwa sababu sisi hatupangi. Uongozi ndio waliopanga. Wao ndio wanaopanga, ila sisi kwa ushauri, sisi kwa sisi ambao hatujui tunafanya nini ndio mtihani ule uko, kwa sababu ili na sisi tuitwe majina ni kwa yule ana kitambulisho. Sasa kwa ombi letu sisi kwamba labda wangeruhusu wale ambao hawana majina kuingia watu kuwatazama, kama ndugu yao amemwata bwana, huyu ni ndugu yetu, ndio huyu hapa tumempata, kuliko kukaa hivi kupoteza muda usubiri uitwe ndugu wa fulani fulani fulani, panginepo hana kitambulisho, hana wallet yenye kubeba kwamba ili atambulike. Ndio huo
Leo hii hamjui kwamba ndugu yenu ni majeruhi ama amekufa.
hatujui mpaka dakika tunavyoongea, kwa sababu simu hapatikani. Kwa hiyo hatujui kwamba ni majeruhi au ni mmoja alofariki.
Pole sana.
Nashukuru.
Endelee kusubiri nini itaenda kutokea, lakini miili ya watu waliofariki ni watu, jana rais ametangaza watu 13
Walitangaza kisa kama miongoni waliotangaza hakuwepo
kuwepo.
katika watu waliotangazwa.
Kwa hiyo inamaanisha bado atakuwepo kule kwenye eneo la, kama atakuwa kweli alikuwepo kwenye ile ajali, maana yake labda atakuwa bado yupo kwenye eneo la La ajali tolewa
Ina maana kwa sababu hatujampata na katika majina tangazo yeye hakuwepo. Kwa hiyo tuna imani bado yuko mule. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kufuatilia sehemu, kwa sababu hatuna uwezekano wa kuingia kwenye ile jengo kwamba anaotolewa umuone, uwezekano hakuna.
uje hospitali.
Lazima uende mahospitali na mahospitali umepanga ni mengi, sasa una kazi ya kuzunguka. Kwa hiyo ili hapa tudhibitishe kwamba hayupo, ili tuangalie tugundue hayupo, twende kwingine. Sasa kama hivyo hapa taratibu huu ni mpaka aitwe jina ndio muingie, na maana utaratibu mwingine tena ambao ni mtihani kwetu.
Pole sana.
Nashukuru.
Simu, lakini sasa dogo mpaka sasa hivi bado hapatikani.
Ni mdogo wako?
Tunafanya naye kazi kwenye duka hapa, duka la jezi ndio tunafanya kazi, tunafanya nayo kazi wote, yani wote tuko dukani kwenye duka moja.
Ah, wote mko dukani pale. Kazi mwenzako.
Mfanya kazi mwenzangu, ila sasa bosi mwenyewe ndio yeye bado hajafika muda huu hapo, ila yeye ndio ametangulia pale, amewahi kufungua pale, umeona
Sasa kuna mwanzo mlikuwa mnampigia simu au hajashika simu tangu mwanzo?
Yaani mwanzoni wakati anaingia hatujampigia simu, ila kulipopatikana tatizo ndio baada ya tukio kutokea ndio tukampigia simu, bwana vipi, hapatikani.
Baada ya tukio kutokea
Sasa
hakuwa anapatikana tena.
Hakuwa anapatikana tena, ila huyu wa duka la pili ndio alisema bwana Tony tulipokuwepo naye, kwa sababu mimi wanachezea chezea simu. Sasa simu yake niliyobaki nayo ndio hii hapa ambayo yeye ameiweka kwa njia ya nini ya WhatsApp tu internet kuwasiliana, ni ila ya mawasiliano ya kawaida yuko nao ndio haipatikani.
Kuna watu mbalimbali kule chini huwa wanasema wanapiga simu huku juu na wanawasiliana. Mlijaribu kuwasiliana nao watu kumuuliza bwana kuna mtu Tony huko, kuna mtu anaitwa Tony, mmepata kumuona?
Yaani ina maana kwamba hapa kwa sababu kila watu wako upande wao, wengine wako hivi, ila maduka changanyikeni, maduka ya suti, maduka ya nguo za kike, ila la kwetu la jezi, umeona. Ila sasa hapa wote ambao walikuwepo huku uvunguni ya zile floor ya floor pale wanadai kwamba Tony alikuwepo, ila sasa haijajulikana kwamba amepotelea wapi, ila alikuwepo, walikuwepo naye wakati wanakimbizana kwenye kutafuta njia za kutokea, alikuwepo, ila baadaye hapo ndio haonekani. Tushazunguka kote mpaka sasa hivi tumeshachoka kwanza.
Bana, basi tuendelee kuomba Mungu tuweze kumpata na tuendelee kuamini vyombo ambavyo vipo pale tuweze kumpata ndugu yetu akiwa hai.
Shukrani sana.
Pole sana.
Asante sana bwana, nashukuru sana. Nishapoa ila bado sijapoa.
Kwa nini?
Bwana, kuna kijana hapa, kijana wetu hapa, duka la jezi hapa, Jezi City Sport. Kama unavyojua hapo, ukiingia hapa fremu kama ya fremu ya sita mkono wa kulia hivi hapa. Sadogo yeye asubuhi yeye kawahi kufungua dukani hapa. Sisi bado hatujafika dukani. Sasa baadaye ya muda fulani tu hapa mimi napigiwa simu, bwana duka jengo lishabomoka hapa. Lakini sasa hapa nani hapa tumpigie simu Everi, maana simu yake inaita tu. Lakini sasa Everi kumbe yeye bado yuko nje, bado hajapanda juu ya jengo. Ina maana kwamba hapa ambaye amewahi kufungua ni Tony, Elton. Umeona? Sasa yeye ashafungua. Sasa baadaye pale sasa unafika kwenye duka la pili hapa, kwa ile kujitetea huyu mwenzetu wa hapa sasa yeye kaingia kwenye uvungu wa meza kaonekana. Sasa ina maana kwamba yeye anasema mimi simu ya Tony niko nayo hapa, ile ina maana kwamba simu ambayo anaitumia iko na line, ndio maana mnaipigia ipatikane, amebaki nayo. Kwa hiyo simu moja mimi niko nayo hapa. Sasa yeye alivyokimbia hivi mwenzake yeye kaingia uvungu wa meza hivi.